Mtazamaji, niko katika makutano ya barabara ya Makongoro na barabara iendayo soko la Kirumba. Nyuma yangu ni gorofa ambalo muda mrefu limekuwa ni kitendawili cha kubomolewa hapa. Imekuwepo sintofahamu ya kwamba litabomolewa halibomolewi, litabomolewa halibomolewi, lakini hatimaye leo kama tunavyoona hapa ndiyo kazi inayoendelea hapo mtazamaji. Na ninachotaka kukwambia tu mtazamaji ni kwamba shughuli hii inafanyika, lakini ikiwa tayari kwa barabara zote zenye muingiliano hapa zimekwisha fungwa kwa ajili ya kupata barabara nyingine ambazo zitakuwa zinapitishwa wakati shughuli hii ikiendelea hapa. Mimi ni Edmond Ruta, endelea kuwa nami na fatana nami kuweza kujua nini kinaendelea katika sehemu hii. Unawaona hapo mtazamaji, ni watu ambao wanashuhudia hapa nini kinachoendelea katika mtaa huu maarufu, mtaa wa Mission. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama kama polisi tayari wapo hapa, na itakumbuka nimekueleza mtazamaji kwamba barabara hii itoka Makongoro Road hii imefungwa kwa sehemu ya kutokea mjini, na kipande kinachotumika sasa ni kile ambacho kinaingilia Mwaroni na kupitia Kirumba tayari kabisa kwa kuendelea na safari zao, lakini ikiwa ni kwa muda tu ili kupisha zoezi zima la ubomoaji wa gorofa hii. Na itakumbukwa mtazamaji kwamba gorofa hili liliwahi kuleta hali ya sintofahamu kipindi cha nyuma na lilizua taharuki kidogo kwa sababu lilikwisha hitajika kubomolewa, lakini ikasemekana kwamba waliweka pingamizi na ikashindikana. Na sasa kwa hatua hii, kutokana na upanuzi wa barabara hii Makongoro Road ambayo inatoka mjini kuelekea airport, kuna marekebisho makubwa kabisa ya barabara hii. Basi wameona ni sahihi sasa kuweza kufanya upanuzi wa barabara moja kwa moja. Awali ilianzia katika daraja la Furahisha, pale ndio barabara ilipoanza kutengenezwa na kulikuwa kuna nyumba za Chama cha Mapinduzi ambazo zilikuwepo pembeni hapa. Kama wewe ni mwenyeji sana wa jiji la Mwanza hili utaweza kuelewa pale katika lile jengo kubwa kabisa la kibiashara lijulikanalo kama Rock City Mall. Basi pembeni yake kulikuwa kuna nyumba ambazo ni za Chama cha Mapinduzi ambazo zilikuwa zimeambatana kwa usawa huo huo na ghorofa hii. Sasa kwa kuona nyongeza ya hifadhi ya barabara zaidi, basi kumeonekana kwamba kuna maandishi yaliyoandikwa kwa ajili ya kubomoa sehemu hizi, na kama nilivyosema kwamba kwa nini inakuwa habari katika jengo hili ni kwa sababu tayari hali ya sintofahamu ilikuwa imekwisha tokea hapo awali, na kila mmoja kwa neno lake akisema haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Lakini sasa hatimaye tunachokiona hapa ndicho kinachoendelea, ubomoaji wa jengo hilo kupisha upanuzi wa barabara. Mimi ni Edmond Ruta kama ambavyo nimekuarifu hapo awali, na tuko hapa katika mtaa huu wa Misheni. Hii ni Makongoro Road, ni makutano haya ya barabara hii ambayo inaelekea soko la Kirumba na barabara iendayo airport. Endelea kuwa nami ili kuweza kujua nini ambacho kinajiri hapa. Maji kama unavyoshuhudia hapo sasa, kile wanaita kijiko kile ndio kinaanza shughuli yake sasa kubomoa ukuta ule kama unavyoweza kutazama hapo. Ni makutano haya ya barabara ya Makongoro ambayo hapa tulipo ni makutano haya ya barabara iendayo Kirumba katika soko la Kirumba, na kinachofanyika hapa ni kubomoa baadhi ya nyumba ambazo ziko ukingoni mwa barabara hii ili kupisha upanuzi wa barabara. Na kikubwa zaidi ni jinsi ambavyo ghorofa hili lilivyoweza kuteka hisia za watu wengi, na kama unavyoona hapo ndio shughuli ya kijiko kinafanyika hapo kwa ubomozi huu.
Hii ni Barmedas TV, endelea kuwa nasi na kuona nini ambacho kinaendelea kutokea hapa. Na kilichofanyika hapa ni barabara hizi, barabara inayotoka mjini kuelekea uwanja wa ndege imefungwa kwa muda katika eneo hili la hapa Misheni, ambapo sasa inapitia kwa magari yale yote yanayopitia hii barabara ya kuja airport, yanapitia Mwaroni na kuzunguka kutokea Furahisha na kuelekea moja kwa moja kupata muunganiko wa kuelekea uwanja wa ndege. Lakini pia magari yale ambayo yanatoka mjini pia yanaweza kupitia barabara ya nyuma ile maarufu barabara ya jiji na kutokea hapo Misheni karibu kabisa na lile daraja lile la Furahisha na kuweza kupata muunganiko wa moja kwa moja kuelekea kule ambako wanaelekea. Ni zoezi la muda tu kufungwa kwa barabara hivi. Tumeweza kuona hapa vyombo vya ulinzi na usalama vikiwepo hapa, askari polisi, fanya fujo uone, na askari wengine wakiwa hapa, lakini pia wananchi wakiwa wamekusanyika kwa wingi kabisa wakishuhudia ni nini ambacho kinafanyika hapa. Nasi ni moja kati ya mashuhuda hao kukuletea na kukuonyesha moja kwa moja kinachofanyika hapa. Mimi ni Edmond Ruta, endelea kuwa nasi kupata kile ambacho kinafanyika hapa. Shughuli inayoendelea hapa ni ubomoaji wa jengo hili, na hicho ndicho kijiko kinachoendelea kufanya shughuli hii. Ujenzi wa nini hasa unalenga? Kwa sababu tunasema wa barabara unaendelea, ndio
Wa barabara. Hapo unaendelea hapo.
nasema si ndio maana mnabomoa ili kusudi kuweza kupisha ujenzi.
Ndio hivyo.
Ndio nataka kujua labda pengine mwanzoni kikwazo kilikuwa nini na sasa mmeweza kufanikiwa nini kuweza kuondoa
Kikwazo gani? Si unaona kikwazo ni nyumba ilikuwa barabarani. Nyumba iko mahala ambapo barabara inatakiwa ipite.
miaka yote labda pengine mbona imekuwepo na haikuweza kuguswa na sasa ni
Kwani ilivyokuwepo miaka yote barabara ilikuwa inajengwa? Nyumba ilikuwepo, barabara ilikuwa haijengwi. Sasa hivi barabara inajengwa, nyumba inaondoka.
sasa pengine mmeanza na zile nyingine ambazo zinakata pembeni na zenyewe zinakwenda katika mkondo huo.
Wewe subiri uone kama kuna nyumba itazuia barabara kupita, itaondoka. Unajua hatubomoi kujifurahisha. Tunabomoa nyumba inayozuia barabara. Na tukimaliza hapa mtaona barabara itapita hapo au haitapita hapo. Hizo zikiondolewa nyumba, barabara itapita au haitapita? Au zikibaki barabara itapita haitapita? Pale mlangoni ndio mfereji wa maji unapopita. Sasa atachagua mwenyewe, anaishi na mfereji ukiwepo au anaondoka. Ndio tunachofanya hapa. Tunaondoa nyumba ili tujenge barabara. Si nyewe wanahitaji, wananchi si wanahitaji barabara?
Sawa sawa.
Sisi tunajenga barabara, tunaondoa nyumba tujenge barabara. Hayo mengine mimi sio ya kwangu.
Lakini watu hawa waliojenga hapa pia wana vibali vya uwepo wao hapa, ndio maana
Ndio nimewaambia kawaulizeni wenye manispaa yao, sio mimi. Wewe kwa akili ya kawaida unaona barabara inapita hapo au haipiti hapo?
labda pengine nini kimewapa kiburi cha kuweza
Ngoja bwana. Wewe sikiliza bwana. Hata kama hujui kusoma gazeti la Kiingereza, huwezi kujua juu ni wapi. Si unaona miti na magari unajua huku ni juu. Hapa barabara inapita hapa au haipiti hapa?
inategemea na mita za ukubwa wa barabara ambao
Nendo simama pale uangalie inapita hapo haipiti hapo. Au subiri barabara ikikamilika utaona kama hilo jengo liko barabarani au haliko barabarani.
sasa nini pengine kimewapa kiburi cha kubomoa mchana huu, na tumezoea mara nyingi ubomoaji ukifanyika pengine alfajiri au usiku.
Unafanyika usiku labda.
Serikali ina kiburi. Yaani kamanda anaweza kuleta askari hapo afu kasema kiburi.
Nazungumzia zoezi kufanyika mchana kweupe namna hii, hatujazoea kuona pengine ikifanyika kwa muda kama huu.
Nyie bwana, hebu acheni nifanye kazi. Naona
Mheshimiwa, atakuwa kazini, tuko na ushirikiano.
Tusaidie kitu kimoja, labda pengine barabara hii mnategemea pengine kuikabidhi lini, labda pengine kukamilika kwake ni lini?
Mwezi Mei mwaka kesho.
Mwezi Mei.
Sisi kuhusu kuvunja, tulikuja siku moja tu tukakuta wamechora X. Tukatoka kama wapangaji, sisi tumepangishwa na CCM. Tulivyoenda wakasema CCM hawana taarifa yoyote, wakipata taarifa watatuandikia barua. Lakini hawajatuandikia barua yoyote mpaka leo tumeona TANESCO wamekuja kutoa umeme.
Kwa una maana kwamba mpaka leo asubuhi mlikuwa na vifaa vyenu ndani hapa.
Mpaka dakika hii, yani mpaka wanakuja kubomoa vitu vyetu vimo ndani. Wamekuja TANESCO wakaja kutuambia kwamba wanatoa mita yao Taratibu zingine zitafuata. Nikawa nimepiga simu ofisi ya katibu wa mkoa, nikawa nimepigia sekretari wake, nikamuuliza kama naweza nikaonana na katibu wa mkoa, akaniambia katibu wa mkoa na watu wengi, niende saa 10. Basi wamemaliza TANESCO kung'oa umeme wao kama nusu saa, tukaona Field Force wamefika. Field Force baada ya kufika akawa ameshuka baba mmoja kwenye hiyo gari inayobomoa hiyo, akaja kutuambia anatupa dakika 10 tuwe tumeshatoa kila kitu wanabomoa. Basi ndo nikawa nimewaomba kwamba mbona vitu sisi hatujapewa taarifa yoyote, basi tunaomba mtupe hata nusu saa. Basi ndo akawa ametupa robo saa, ndo tukaanza kuokoa vitu, tumeokoa baadhi, baadhi vimefiamo.
Okay, lakini notes nyie kama wapangaji mlikuwa nayo pia?
Hatujapewa notes yoyote.
Okay. Na ile
Hakuna mpangaji aliyepewa notes. Hilo jengo la CCM hilo, labda huu upande wa Madaraka. Lakini sisi, mimi nimepangishwa na CCM huku baa na hao wenzangu hao wenye vyumba huko mbele, hakuna mwenye notes hata mmoja.
Okay.
Wala kiongozi yote wa CCM aliyekuja kutuambia swala lolote la kwamba panabomolewa hakuna.
Taarifa zijulikani, isipokuwa iliyojulikana ni kwamba baada ya kutaka barabara wakasema tunabomolewa, na kweli wakalikubali hilo na wakaja kuthaminisha. Walituma watu kuja kuthaminisha, walituma watu kuthaminisha, wakawaambia baada ya kuthaminisha tutawaambia malipo tutakayo, tutawajulisha na tutawapa notice. Ndio kitu walichokuwa wanakisubiri. Hata mama mwenye nyumba amesafiri kwenda Arusha kumuuguza baba yake, anajua anachosubiri ni notice. Lakini kilichojitokeza ni leo saa 6 wanakuja watu wa TANESCO kukata umeme. Wanauliza eti tumeambiwa tunakata umeme leo jengo linabomolewa. Ikabidi nimpigie simu mama mwenye nyumba, nikamwambia una taarifa ya sababu mimi nimeambiwa wanakuja kubomoa. Lakini sasa mbona hatuna notice? Nikamwambia lakini wameshakuja na nani la kubomoa limeshakuja.
Mimi kilichofanya nisogee katika eneo hili ni kama unavyoona kwamba kuna kwa macho yangu mbele yangu mimi naona kama vile ni ukatili fulani, kwa sababu kuna watu pale walikuwa wanaishi. Mida iliyopita kwamba kulikuwa kuna mabegi tunaona yanashushwa kutoka huko juu mpaka chini. Kwa hicho kitendo kidogo ndio umeona mara nyingi wengi wote wamefanyaje, wamefika kwa ajili ya hilo tukio.
Lakini katika pita pita zetu sisi mara kwa mara hapa tunaona kama kulikuwa kuna saini iliyoandikwa bomoa. Ile si ni kiashirio pengine cha kwamba unapaswa kuondoka eneo hilo?
Ndio, bomoa sio tatizo mheshimiwa, kikubwa kwamba kubomoa ni sawa kama iko kwenye haki. Kinachotuma mpaka sasa hivi na shughuli inayoendelea ni kwamba hao watu ni kwamba kitu ambacho hatujajua, hawakupewa siku maalum ya kuondoka, na kama wamepewa siku ya kuondoka, ile kilichofanyika ni sawa, isipokuwa unajikuta kwamba hawana tarehe maalum ni lini muondoke kwenye hiyo nyumba. Unapewa kwamba bana ondoka, waambiwe ni lini, alafu ghafla ndio naona serikali inaingia inaanza kufanya kitu hivi. Hiki ni kinyama. Ukichungulia kwa mbali naona kabati, vyombo vyote hivyo viko vinashushwa, si sahihi.
Dada, habari ya sasa? Habari yako dada?
Salama tu hali.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma, kulikoni hapa ambacho
Mimi nilikuwa napita tu natokea zangu mjini, ndo naona kwamba kuna kubomoa hapa, lakini kama ulivyosema kwamba kulikuwa na alama ya kusema kwamba ile alama ya bomoa, walikuwa wanatahadharishwa kwamba watoke mapema, hata kama ubomoaji utakapoendelea zile alama si walikuwa wameshaziona. Kwa hiyo kama anavyosema kakaangu kwamba ni ukatili uliofanyika ghafla, sio ghafla. Unapowekewa bomoa unatakiwa ujiandae kutoka. Unaona.
unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Alifa Amini.
Nini kinakufanya ukae kwa kushangaa kabisa hapa?
Mimi kwa kweli nashangaa kwa sababu huyu mwenye nyumba alikuwa ameshaandikiwa muda mrefu kubomoa. Kwa hiyo yeye hakuwa hiari kubomoa. Ina maana alikuwa na kaidi ya amri. Kwa kuwa tukio hilo limetokea, mimi naona liko sahihi. Kama aliwekewa amri bomoa na akakataa kubomoa, mimi naona serikali imefuata hatua yake inayostahili.
Na mtazamaji wa Barmedas, hapa nipo katika makutano haya ya barabara hii ya Makongoro na barabara iendayo soko la Kirumba maarufu nikisema hivyo. Na kinachofanyika hapa kama nilivyokueleza hapo awali mtazamaji, ni kwamba kuna ubomoaji wa jengo ambalo ni maarufu jengo la Madaraka, ambalo kinachofanya iwe ni story ya jengo hili ni kushindikana kufanyika kwa zoezi hili kwa mara ya kwanza katika miaka iliyopita, lakini sasa ndicho kinachofanyika hapo. Mimi naitwa Edmond Ruta, asante na kwaheri kwa sasa.